Sisi watu wa kanda ya Pwani na nyinyi waandishi habari mtakuwa ni mashahidi wa miundombinu na mtifuano mkubwa wa miundombinu mibovu na mchafuko wa hali ya jiji la Dar es Salaam uliopo katika miundombinu wakati huu wa mvua. Jiji la Dar es Salaam ambalo ndio kitovu kikuu cha biashara na uchumi wa nchi halipaswi kuwa na miundombinu mibovu ya kiwango hichi. Na kwenye eneo la miundombinu nitataja sehemu chache ambazo zimekuwa kero kubwa kwa watu wa kanda ya Pwani na hususan mkoa wa Dar es Salaam. Eneo la kwanza ni mradi wa mabasi ya mwendokasi. Mradi huu umefanya maisha ya watu wa jiji la Dar es Salaam, hasa njia ya Kimara na Umoroko, maisha yao kwenda kasi kwelikweli. Badala ya kuwasaidia, mradi huu umekuwa mradi mmoja wa kero kweli. Lakini wakati mradi huu unabuniwa na unaletwa, tuliambiwa ndiyo suluhisho la kero na kadhia ya usafiri wa Dar es Salaam. Zikaondolewa daladala za umma kwenye njia hizi. Lakini leo kama kuna mradi wenye kero kwa watu wa Dar es Salaam, basi ni mradi wa mabasi yaendayo kasi. Kero zake chache nitazitaja. Moja ni mradi ambao unapotezea muda sana watu. Abiria wanapotezewa muda wao mrefu vituoni wakisubiri mabasi. Eneo la pili, mradi huu umekuwa una msongamano mwingi usio na kifani katika vituo vya kusubiria abiria, kusubiria mabasi, na hata kwenye mabasi yenyewe kuna msongamano kiasi ambacho unaweza kukosa mahali hata pa kuweka mguu. Mabasi ya msongamano huko kwenye vituo, msongamano upo kwenye mabasi yenyewe ukiingia. Lakini pia mradi huu umekuwa sio wa kuaminika. Nyakati hizi za mvua tumeshuhudia mara kadhaa njia zikifungwa na mabasi haya yakipaki, ambapo inawafanya wananchi wanaotumia mabasi haya na mradi huu kushindwa kufika katikati ya mji na maeneo yao kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zao za kiuchumi. Badala ya kuwa suluhisho, mradi huu umeendelea kuwa kero kubwa kweli kweli. Lakini pili, la nne ni mabasi haya kuwa machache. Sorry, mabasi haya kuto kubeba abiria. Tumeshuhudia sisi tunaotumia mabasi haya, unakaa kituoni, basi linapita likiwa tupu, linawapita abiria na kuondoka kwenda sehemu nyingine. Aidha kwa sababu yao maarufu wanasema kwamba dereva amemaliza shift yake, anarudisha gari karakana. Lakini swali la kujiuliza na hali ambalo kwa ufahamu wangu halihitaji uwe na degree ya usafiri, kwa nini mabasi haya si wanachukua watu hawa wakwenda kuwashusha hata wanjiani? Wakasema kituo chetu cha mwisho kitakuwa eneo fulani, ili kupunguza msongamano na kadhia ya wale abiria, wakapunguza watu njiani. Na mwisho, mradi huu umekuwa na kadhia kubwa ya msongamano wa kupata tiketi, na kuna staili mpya pia ya kupata change. Ukienda kwenye vituo zile shilingi 50 50 zetu wanazifanya saizi kama mtaji wao. Utafika na hela yako, utalipa, utaambiwa hakuna change ya shilingi 50. Utaenda utakaa foleni ya muda mrefu, aidha pesa yako ni kubwa, hawana change. Utakaa muda mrefu kusubiri kupata tiketi. Na tunajiuliza hata ile akili yao ya kusema kwamba tungekuwa na kadi ambazo zilianza mwanzo zikapotea, tungeweza kulipa kwa njia zingine za fedha. Siku hizi kuna njia nyingi za kujihamishia hela kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine. Naomba nisitaje hayo majina ya mitandao ya fedha mnayajua. Lakini zile kadi zilipotea na hatujui zinaendaje. Tumeshuhudia mafuriko. Ndugu waandishi habari, nyinyi mashahidi wa kadhia mafuriko yanayowakuta ndugu zetu mara kwa mara kwa maeneo kadhaa. Mfano Magomeni Mapipa pale kwenda Faya, Kigogo kwenda Msimbazi, Mkwajuni mpaka Magomeni kanisani hapa ambao maarufu kwenye eneo la Mtong'ombe, kule Boko, Jangwani, Tabata, Tandale, Buguruni na Vingunguti. Sehemu hizi ni kwa uchache kabisa, naomba iwe mifano ya maeneo mengine mengi imekuwa kadhia ya mafuriko. Lakini ambapo nyakati hizi za mvua wananchi wa maeneo haya ambao sijataja wanapata kadhia za mafuriko. Huwa sehemu hizi hazipitiki hata kwa sisi tunaotembea kwa miguu, wenye magari na hata magari madogo, sababu tumepata madimbwi, tumepata mabwawa mapya ambayo hatujayapa majina yanayoibuka kipindi hichi cha mvua, na magari yao, watu wenye magari kuharibika na kila siku kuishia gereji. Lakini ndugu waandishi wa habari, nyinyi hivi karibuni mlimnukuu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akijitapa kuwa tayari wahandisi, kama tayari kuna wahandisi wameshapewa pesa wanaenda kutengeneza mto Msimbazi na mto Ng'ombe. Mkipita hapa kwenye mto Ng'ombe mnakuta saizi kuna mabati tu, hakuna mkandarasi anayeendelea.
Lakini mvua hizi haziji kwa dharura, mvua hizi zipo nyakati zote, na mafuriko haya sio ya mwaka huu na sio ya mwaka jana. Wenzetu wanatutumia kama mtaji sasa. Hizi shida zetu wanataka kutumia kupata umaarufu, wanatengeneza wao shida, alafu wao baadaye wanataka kuonekana mashujaa wa kuja kutusaidia. Ndugu zangu, lakini kadhia hii imekuwa ya muda mrefu kwa sababu jiji la Dar es Salaam limekosa vipaumbele, wenzetu wamekosa vipaumbele, shida zetu wanafanya mtaji wao wa kisiasa, na shida kubwa inayotokana, ukiniuliza mimi nitakwambia ni ukosefu wa kuwa na master plan madhubuti inayoendana, master plan ya jiji la Dar es Salaam inayoendana kwa wakati.